Hiyo haifichikagi wala ipingiki tu, ticha ni mmoja tu. Bwana, mimi naitwa Bayo, ukiniita kaka mkubwa, ila napendaga sana watoto wanaponiita Mgojosoni. Mambo nazidi kwa bomba na mambo yanazidi kuwa safi zaidi. Sasa lile picha la kufungia mwaka lile ambalo linapigwa na Mgojosoni, ili hapa wanaita The PALACE GHOST, ikiwa inapigwa kutoka Kitengo Online. Kijioni fulani hivi kikiwa kina utulivu wa kutosha tu, wanyabumbu tumekaa kukuchambulia jaramba hili hapa. Lakini pia wape habari zenye habari ya kwamba njia ndo tunawafungulia, alafu wao watafuata, kwa sababu hata hizi picha za polisi haifichikagi, ni Mgojosoni tu ndo ambaye aliwapaga njia ya kufanyaga hizi mambo. Twenzetu ni jabali kabambe zaidi, lakini likiwa bomba likiwa sawa zaidi. Tena moja ya picha safi zaidi, lakini pia ikiwa picha moja bora zaidi, lakini pia ikiwa chini ya Falu DJ. Mimi niite Mgojosoni, ukiniita ticha mambo yanazidi kwa bomba na unazidi kuwa safi zaidi. Hii hapa inakwenda kwa jina la PALACE GHOST, kumbuka inatokea department kitengo, na hii ni baada ya kuomba kwa muda mrefu tu. Picha yake imetoka siku ya leo, lakini live majira saa 12 jioni ndo naipiga hii hapa. Wanasema ni katika story ambayo inazungumzia watu wawili ambao walizaliwa na wakiwa na uwezo wa ajabu zaidi, yaani uwezo wa kuweza kupambana na viumbe visivyoonekana, yaani ule ulimwengu ambao umefichika zaidi, ulimwengu wa jicho la tatu. Watu hao waliweza kuomba kitu kimoja tu na mfalme kwa sasa waweze wakafanya kazi moja ya kumaliza mizimu ambayo inasumbua katika jumba la kifalme. Lakini kazi haikuwa simple chali yangu, ilikuwa ni bonge moja la kazi. Ehe, sasa Mgojosoni, naomba niwape mwongozo machali wasije wakatoka kwenye kii kidogo. Alright, wow. Na sasa watu hao ambao walifika kwa ajili ya kupambana na kizaazaa, inasadikika katika bloodline ya kifalme kuna mtu ambaye alikuwa ametengeneza nadharia ya kwamba watu hawa wawe wanapita katika laana ya kufanya maprinsi waweze kupoteza maisha. Lakini mtu huyo alikuwa ni nani? Huyu bwana mdogo ambaye alipata nafasi ya kuja kulishughulikia hili swala, Yanze Sodman, akiwa na bibie mmoja mrembo zaidi, waliweza kugundua mambo mengi sana ambayo alikuwa amejificha katika mchezo bomba zaidi. Huo ni mwongozo tu ili usije ukababa huko mbele tunakwenda. Katika episode ya kwanza tunaanza namna hii kibabe zaidi. Mimi naitwa Bai, twenzetu chali yangu. Niite teacher. Okay, tunaanza namna hii hapa. Wanaita PALACE GHOST, not the chosen one. Okay. Ilikuwa ni majira fulani, kuna bwana mmoja tunamwona aliweza kuingia katika kibwawa fulani cha maji, lakini isitoshe kuamini mtu huyu alikuwa ni Crown Prince. Hapa ni mwanzo zaidi wa picha yetu. Anasema sasa anahitaji kukutana na mfalme kujadili kwa hiki ambacho kimetokea. Lakini mfalme upande wa pili alimwambia sekretari ya kwamba anatakiwa endelee tu na swala la maandalizi ya mazishi ya mtu huyo. Basi aliweza kufika Queen wake.
지금의 세자를 그
Anasema hii spiti ambayo imekuwa inasumbua jumba la kifalme kwa miaka yote, umekuwa ni mtu ambaye hajaribu kupambana naye. Anasema ni zaidi ya miaka 3 iliyopita tushampoteza Crown Prince mwingine. Anasema mama, kwa kila ambacho unafanya siwezi kuifuata njia yako.
생각하신.
Anasema basi ngoja nitafute ukweli kwa namna nayojua mimi. Basi ilikuwa ni kipindi ambapo zinatakiwa zifanyike sherehe za kumwaga yule Crown Prince ambaye ameweza kupoteza maisha. Hii ni sheria kabisa. Ehe, basi Charlie aliweza kuagwa tu, lakini sasa kifo chake bado kilikuwa kina utata sana. Anasema sasa inakuwaje kama kuna nguvu inaweza ikawa inanyemelea bloodline ya kifalme pasipo kuelewa inatoka kwa mtu au kwa watu. Lakini upande wa pili kuna shamani ambaye kwa sasa anatengeneza vitu fulani kama talisman, yani ngao ambazo zinaweza zikazuia unyabumbu kuingia katika jumba la kifalme. Lakini waambia majira usiku chali yangu kulikuwa na kimbora kizito zaidi. Kuna mchiliziko wa vitu ambavyo ni kama vimajimaji vinaonekana sehemu ambayo pumzika mfalme. Lakini ghafla baada ya kuzinduka mfalme aliona ni maluelue mengi sana. Ilikuwa upande wa pili kwa Crown Prince ambaye amesalia, naye anakutana na hali nzito zaidi. Lakini Crown Prince hivyo muangalia babake, anamwambia wewe, ile mbegu ambayo tumeipandaga itakujaga kuisha. Basi mfalme alitoa oda moja kwa vijana wake wa siri zaidi waende kumtafuta mtu mmoja ambaye anaweza akawapatia msaada. Moja kwa moja ilikuwa ni katika tempo moja kubwa zaidi, huku wanakutana na kijana ambaye inasadikika ana uwezo wa kukaa ndani ya maji kwa dakika zisizopungua 15, lakini pia ni mtoto wa shamani mwenye uwezo wa kuweza kupambana na mizimu mbalimbali. Hivyo watu hao walikuja kwa ajili ya Kumwomba bwana mdogo aweze kuunganika katika muunganiko wa kwenda kutatua tatizo. Chali anaitwa Guchion. Basi bwana mdogo hakujua hata utambulisho wa hatua. Anasema sawa, kwa nafasi ambayo mnanipatia kwa wakati huu siwezi kudili na mambo ambayo siyajui yameanzia wapi. Hata hivyo alimbeba kinguvu Chali kwenye kiparagwini fulani. Moja kwa moja Chali alifikishwa na kikosi kazi. Hasa bwana mdogo alishtuka sana. Hapa alikutana na mfalme.
사는 집이
Anasema nimeweza kufikaje Paris?
하나 남은 어린 아들마저
Anasema kazi yako ni moja tu, kwa sababu lile tukio lilitokea katika hiki kidimbwi ndipo ambapo aliweza kupotea Crown Prince.
그 귀신
Nachohitaji unipatie msaada kwa nguvu ulionayo kuhakikisha unaweza kusaidia kwa kile ambacho kiliweza kutokea, kuiondoa hiyo spidi. Basi Chali ni kama alikuwa amekubali nusu. Alifika sehemu moja akadai kwamba anahitaji kuangalia jambo fulani, lakini ilikuwa ni janja janja tu. Hasa bwana mdogo ni kwamba anataka akikimbie kizaazaa. Akimbia kweli upande wa pili, wajomba ni kama alikuwa anamsubiri tu. Anasema hii sio fair.
거라.
Anasema kweli maneno ambayo anasema yanaweza akawa yako fair, lakini sasa inakuwaje kwa mfalme kuweza kushindwa kumtetea mtoto wake ambaye kwa taifa la baadaye anatakiwa aje asimame kama taifa?
명으로
Hivyo unahitaji msaada wako. Lakini alfajiri pia kuna binti mmoja alikuwa anaingia, na hapa alikutana na mzee mzima yule ambaye alimfuataga Chali. Anasema nimekuita wewe kwa kazi moja tu, na nafikiri utaweza kumshawishi bwana mdogo mshirikiane kwa pamoja kuweza kutatua changamoto hii. Basi huyu binti aliweza kumfuata huyo Chali.
왜 대답이 없습니까?
Wanamuita Guchon. Anasema mfalme amenipa nafasi ya kuja kwa ajili ya kuwa kama msaidizi wako.
자 이리 화를 내니?
Tunahitaji kupambana na hiki kitu kwa haraka zaidi, kwani kisije kaja kuleta shida kwa wakati mwingine.
얘를 가출을
Lakini mtamu kwa wakati huo alikuwa hata hajamuelewa bibie nini hatima yake wala nini lengo lake. Anasema ni juu ya pond speed, yani nguvu ambayo inapatikana katika kidimbwi kimoja. Lakini sasa upande huo waliweza kukutana na msaidizi wa Queen Mother.
추가 개
Basi baadaye huyu msaidizi aliweza kuleta ujumbe kwa Queen Mother akisema Feng Shui Master ameweza kuteuliwa na mfalme kwa ajili ya kufanya kazi moja maalum sana. Basi Chali alimshika binti mkono, kuna kitu aliweza kugundua.
내 팔자야.
Kumbuka bwana mdogo ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuona vitu vingi sana.
하고
가봐.
Anyway, akiwa anatembea katika jumba la kifalme kuangalia namna gani au ni wapi ambapo ataianza kazi yao.
예요?
Anasema kuna mizimu ambayo inaitwa Guimae. Hii ni mizimu ambayo siku zote inakuwaga ni mizimu ambayo inatokana na laana za kibinadamu.
나여서 갑시다.
Anasema twenzetu, lakini pia hii sio kwamba ina shida sana na wanadamu, isipokuwa kama utaweza kuingia katika ulimwengu wa Wongui.
지안
Anasema Wongui nini?
는데
Anasema hii ni aina ya mizimu ambayo waga ipo kwa ajili ya kulipa kisasi kwa watu ambao wanakuwa wametendea vibaya.
라며 꺾게요.
Basi alikuwa anazidi kumwelesha binti tu ya kwamba uwezekano wa kuwa na vitu ambavyo vinafanyika huwa unategemeana na sababu maalum.
본인밖에 모릅니까?
좀 구해오셔. 동쪽
Anasema hebu nirudishie hilo, nahitaji kumaliza kazi yangu.
힘들 것
Basi aliweza kumtuma bibie kuna vitu aweze kumletea kwa haraka zaidi. Vilikuwa ni kama vifimbo fulani. Binti alienda huko pembeni kidogo akiwa anachuma vimiti hivyo alivyoagizwa na mtaalamu. Baadaye aliweza kumletea mzee mzima. Mwamba alikuwa anachagua vile vijiti, hatuwezi kujua ni vya nini kwa sasa. Lakini binti alikuwa anaweza kuandika ripoti moja ya kumtumia babake ya kwamba mtu kwa sasa haonekani ambacho anakifanya na hakuna chochote ambacho ameweza kugundua mpaka sasa.
걱정
Majirani binti aliweza kutoka nje, akasikia kuna udaku ambao unasema Prince Yongan kwa sasa hata kula limekuwa ni tatizo kwa upande wake, lakini upande wa pili kuna shamani ambaye kwa sasa anafanya vimbora ili kuhakikisha anamweka dogo awe sawa zaidi.
혹시
Huyu shamani hatujui anafanya kazi akiwa anatokea upande gani, ni tofauti na ule Chali. Basi Chali baada ya kusikia yale maluelue alisema kwa sasa anahitaji kuingia kwenye kazi ya kwenda kumsaidia Prince ambaye yuko katika hatari zaidi.
그래서 들어갈 절대 끌어올리지 마시오.
Anasema naomba nikwambie vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Endapo utaona hii kamba haitoi mtikisiko, kuna jambo la muhimu unatakiwa ufanye. Lakini pia aliweza kumwambia binti awe makini sana kwa kile ambacho kinaenda kutokea kwa wakati huu.
Basi kuna maelezo asili sana alimwambia binti, na sasa mtaalamu anafanya kitu kimoja hivi kama time traveler, yani anarudi wakati wa nyuma kidogo ili kwenda kuhakikisha anaweka mambo sawa. Yani ni sehemu moja lakini ni kama dunia mbili tofauti. Hii ndio inaitwaga Gui World, yani ulimwengu wa huyo mtu ambaye anaitwa Gui. Binti anasikia kikengele tu huko. Mwamba ndo ameweza kuingia kwenye ulimwengu wa mauzauza, ulimwengu wa kizaazaa. Wanaambiwaga kuna mizizi inatembea tu. Hasa binti aelewi, alafu kushama ni kama anapiga vimbola. Lakini Shamani alianza kuzidiwa. Chali upande wa pili aliweza kupata upanga wake. Anasema I catch you. Amfanikiwa kumkuta. Aliweza kumtuliza. Binti anaye kwa sababu kuna maelezo ambayo alipewa. Anaambia endapo utamwona Prince Yong ameweza kuamka, basi hakikisha unapaka damu katika paji lako la uso, na itakuwa ni njia ya kuhakikisha tunaweza kusaidia. Basi binti alifanya kadri alivyoambiwa. Ni kizaazaa. Mwanaume huku anacheza na ngoma, akaikata. Anasema niambie unafanya kazi kwa mamlaka ya nani au ni nguvu gani ambayo unaitumia? Hasa unaambia vitu ambavyo vinatokea upande wa pili, huku ni kama binti anaviona. Sehemu ni hiyo hiyo moja, ila tatizo ni wakati ambao uko tofauti zaidi. Mwamba aliweza kukutana na kizaazaa, akaona sasa hapa miguu nisaidie, mambo yamekuwa magumu. Chali anakimbia. Anasema sasa nini naweza nikafanya? Kuna mtu ajaribu kumwomba msaada. Anasema juu ya nguvu ya Ying, alafu Yang inapopungua vitu vinakuwa viko complete zaidi. Sasa binti ndo anavuta kamba huku kuweza kumsaidia Chali. Hatimaye Chali aliweza kurejea. Dogo amechoka, yani yuko hoi, ni kizaazaa. Anasema uko sawa wewe?
분명히 그 줄 당기지 말라.
Anasema nikwambia usivute kamba bwana, lakini hata hivyo ameweza kunisaidia.
뭘
먹은 자라고
Anasema mimi nakutambua vyema wewe, najua ni princess kwa sababu naweko kwenye bloodline ya kifalme. Hili mfanye binti ashtuke sana.
고마워하실 겁니다.
Anasema ina maana unajua kile ambacho kilitokea katika maisha yangu ya nyuma. Anasema hapana, wewe una muunganiko na ufalme, kwa sababu pindi ambapo nilishika mkono wako tu niliweza kutambua vitu vingi sana.
연못 귀신 사건을 해결
Anasema basi tusimame kwa pamoja kuhakikisha tunaipoteza hii spirit pond, yani kidimbwi ambacho kina mambo ya mauzauza. Lakini sasa binti alimpa historia moja ya nyuma kidogo. Anasema kwa kipindi cha nyuma zaidi, mtu yote ambaye aliweza kugundua siri ambayo ilikuwa inamsumbua prince, maisha yake yalikuwa hayana nafasi. Hiyo ni namna ambayo mfalme alikuwa anafanya kuweza kuficha siri.
수 없으니까요.
Anasema kwa sababu niliweza kugundua siri hiyo, basi ilinifanya niweze kukaa mbali kidogo na Paris. Anasema hata hivyo, kwa wakati huu mimi na uwezo kama wako, na ndio maana vitu vingi sana ambavyo unaviona na pia naweza kuviona. Binti anasimulia sasa kipindi akiwa mdogo alikuwa na uwezo wa kuzisikia nafsi.
우리 연못 귀신을 가리킨
Hata hivyo, kwa wakati huo wote sikuwezaga kujua nini ambacho kilitokea katika maisha ambao alikuwa na muunganiko wa Spondi Spirit.
저거
Lakini na imani kuna kitu ambacho kilitokea kwenye upande wa familia yangu ambacho kilileta muunganiko wa mambo yote. Sasa binti alikuwa anamuomba mtaalamu waingie katika sehemu moja hivi kwa ajili ya kwenda kuangalia kama wanaweza akapata muunganiko ambao unaweza ukawasaidia kugundua nini ambacho kilitokea katika lile bwawa. Huku alikutana na kiumbe fulani. Ere Ichalia anambia sio vema kukutana nao. Anasema hicho kinaitwa kigomgi yake hicho. Hicho waga kinaonekana na hicho ndo Yang energy. Ina maana mshikaji ili aweze kukamilika zaidi anahitaji kuwa na muunganiko wa nguvu mbili, wanaita yin na yang. Hizi mambo ndo kuja nikwambie siku moja zina maana kiasi gani. Yaani kama kichwa na mwenge, manake pasipo mwenge basi hakuna kichwa kwenye sarafu.
다행.
나면
Anasema hata hivyo, kutokana na nguvu iliyopo, kama utashindwa kuweza kumsaidia Prince kwa wakati huo na nafsi ile ikarejea tena, Prince ataweza kupoteza maisha. Lakini sasa upande wa pili kwa Queen Doge alikuwa na kikao na mawaziri, kikao kizito zaidi. Lakini sasa inasadikika kwanza kuna Prince Iksang ambaye kwa sasa ameweza kuingilia katika kikao. Huyu ni mkubwa kidogo tofauti na ule Chali. Anasema nini ambacho kimekufanya uweze kuniita kwa wakati huu anti?
계신
Anasema kuna jambo la muhimu sana. Hata hivyo sina uhakika sana.
부르셨습니까?
Anasema sasa itakuwaje kama tukiweza kukata mifereji pasipo kuweza kuzuia mto? Anasema mifereji, michuruziko ambayo inatoka katika mifereji haiwezi kuufanya mto uweze ukauke maji. Lazima tuhakikishe tunadhibiti mto kabla ya kudhibiti mifereji. Hatujui nini ambacho alikuwa anamaanisha mama la mama.
Lakini sasa tuwazidi kusonga tu, kwa hiyo usibonye kidude. Mama alikuwa na mpango wake, lakini sasa leo binti na mtaalamu waliweza kufika kwa ajili ya kumwona Queen Dowager, lakini kuna jambo la kutisha liliweza kuonekana. Anasema hiyo ni Jing Energy. Sasa ina maana kwa wakati huu endapo Crown Prince ataweza kupoteza maisha, anayefuatia ni mfalme.
연못 귀신에 대해
Anasema kuna kitu muhimu sana anahitaji uweze kuripoti kwa Queen Dowager ya kwamba endapo ataweza kupoteza maisha, Prince Yong ambaye atakuwa anafuata ni mfalme, ya next target atakuwa ni mfalme.
내가 누구일
득이라니 무슨
Hata hivyo bie, kuna mtu aliweza kumuona akajificha kidogo. Mzee mzima anamuuliza nani, anasema kuna stori ndefu, huyo ni kama bibi yangu tu. Anasema kwa wakati huo mfalme alizaliwa upande wa concubine, na ndio sababu inayofanya mpaka sasa hawezi kupatana na Queen Dowager. Kuna siri ambayo imejificha sana, ena itakwenda kujua hapo mbele.
직이란
Sasa mfalme huku akiwa ametulia, anapata ushauri kutoka kwa mawaziri ya kwamba kwa sasa taifa haliwezi likakaa kumsubiri prince ambaye anaonekana na udhaifu.
희망이
Lazima afanye namna ya kuweza kumtafuta mtu ambaye ataweza kusimama nafasi ya prince.
누구의
Anasema basi nimeshaweza kugundua hicho ambacho mnakitoa ni kwenye mawazo ya nani. Anasema huyo ni Queen Dowager. Ina maana kwa sasa anahitaji mimi niweze kupotea.
소인은 귀신을 쫓아
Lakini sasa upande wa pili kwa Shamani anapewa maagizo na yule prince mkubwa ya kwamba itakiwa afanye kazi yake kiukamilifu zaidi.
싸움에
Anasema ni kweli nafanya kazi yangu kiukamilifu, lakini kuna mtu ambaye anaweza ananiingilia. Anamwita Feng Shui Master, yani mzee mzima Guchiong. Anasema mchoo lazima utafute nafasi ya kuweza kumzuia na ikiwezekana mpotezee maisha. Sasa mfalme agundua kuna jambo liko sawa, yani maisha yake yatakuwa kwenye hatari zaidi. Hatimaye mnyama the King ameshagundua kwamba anatakiwa aweze kukatishwa moto. Sasa naye anasema kuna namna anahitaji kurudisha vitu ambavyo vilipoteaga ili kubalance mzani. Sasa hivyo vitu ni vya aina gani na kwa nini anaviamini vitu hivyo ambapo vitaweza kurejea vinaweza vikaleta shida kwa Queen Dowager? Twenzetu katika episode ya pili tu tutakwenda kujua mengi sana ambayo amejificha. Lese chao. Huyo hapa ni Faru DJ kutoka Gojoson Empire na picha inaitwa The Palace Ghost. Twenzetu chali yangu katika burudani kabambe zaidi. Mimi sina mengi sana, tukutane katika episode ya pili kwenda kuenjoy nyama wa burudani bomba sana. Wow.